Naitwa Mohamed Saidani Mkitu, ni mtumishi wa umma lakini pia ni mwanajamii ambaye natokea mkoani Morogoro, hususan Mikumi. Nipo mbele yenu hapa ni kwa ajili ya kujadili lakini pia kuongea jambo moja ambalo nimeona ni wakati sahihi sasa kulifanyia kazi. Global warming. Wote tunafahamu dunia kwa sasa imekumbwa na changamoto ya ongezeko la joto kutokana na mabadiliko au uhitaji wa kibinadamu, na uhitaji huu wa kibinadamu unapelekea baadhi ya uasili, uoto wa asili na mambo yote ambayo yanapatikana katika dunia kupotea kutokana na uhitaji wa kibinadamu. Tunakumbuka kuwa mwaka 2021 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alihudhuria conference ya global kujadili global warming nchini Uingereza na katika conference hiyo walijadili kwa kirefu namna ambavyo kama nchi wanachama wanaweza kukabiliana na janga hili, ikiwa Tanzania ni moja ya nchi ambayo imeathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na athari za kidunia ambazo zinatokea. Na Mheshimiwa Rais Madam Samia Suluhu Hassan alilibeba lile jambo kama mkuu wa nchi yetu na kutuletea sisi kama Watanzania tuweze kujadili, lakini pia tuweze kupambana nao ili tupunguze zile athari ambazo zinatokana na hii global warming. Kama tunakumbuka alishawahi kuongea akiwa visiwani Zanzibar juu ya namna ambavyo yeye kama rais amelipokea na kutaka sisi wote tushirikiane naye katika kuona namna gani ambavyo tunaweza kupunguza. Alitolea mifano akizungumza, na of course wote tunaelewa baadhi ya visiwa vidogo Zanzibar vinapotea kutokana na ongezeko hizi za athari ya global warming. Lakini pia haitoshi, sisi kama sisi tunafahamu nchini Tanzania kuna uongezekaji wa saruji katika mlima Kilimanjaro. Tunafahamu tunu ambayo tuliokuwa nayo ya mlima Kilimanjaro kuwa ni mlima mkubwa zaidi ya Afrika na kivutio kikubwa sana kwa watalii kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo katika misingi hiyo, kama Tanzania ni mtaji mkubwa wa kiuchumi, na sisi tuna uwajibu wa moja kwa moja kwa ajili ya kuulinda kutokana na athari ambazo zinatokea. Sasa kama mwananchi wa Mikumi, nipo hapa kwa ajili ya kutaka kujulisha umma wa Kitanzania malengo yangu pamoja na timu yangu ambayo tumeona ni kwa namna gani tuna uwezo wa kumsaidia Mheshimiwa Rais ya kuanzisha initiative ambayo itakuwa katika mapambano ya kupunguza hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Initiative hiyo ambayo tunafikiria tumeshaianza na tunataka au tunaomba jamii, wadau na sekta mbalimbali katika nchi waungane na sisi kwa pamoja ili tuweze kucombat na kueradicate effects zote ambazo zinatokana na hii global warming. Basi umefika wakati sasa wa kila mmoja wetu, kama ambavyo Mheshimiwa Rais toka atoke katika conference ile ambayo ilikuwa imejadili kwa kiasi kikubwa nchini Uingereza kuhusiana na haya mambo ya global warming, sisi tumeona tuanzishe mtaa wa kijani. Nini maana ya mtaa wa kijani? Mtaa wa kijani ni initiative ambayo nimeianzisha mimi kama mimi na wadau ambao nashirikiana nao katika kuona ni kwa namna gani tuna uwezo wa kuisaidia serikali Kupunguza athari zinazotokana na hii global warming. Lakini pia ni moja ya hatua ambazo tunazichukua kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha nchi inakuwa salama kwa ajili ya kwetu vizazi vilivyokuwepo, lakini pia ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa mtaa wa kijani ina mahususi kabisa ya kuhakikisha kila mtaa unakuwa wa kijani. Kwa kuanzia, tunaanza na Mikumi, kwa maana ninatokea Mikumi. Kwa hiyo tutaanza na eneo lile la Mikumi kwa maana ya jimbo la Mikumi na vijiji vyake kwa ujumla, ndivyo tutakapoanzia kuonyesha na wenzetu pia kwamba tunahitaji kuchukua initiative zozote zile kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na mazingira salama, kwa sababu tunajua deforestation imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Naizungumza hii kwa sababu na mimi ni mkazi wa Mikumi, kwa hiyo naelewa hali halisi deforestation ipo kwa kikubwa, ipo kubwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo kwa kuanza, nimetaka kuanza eneo la Mikumi. Kwa hiyo siwezi kufanya peke yangu, kama ambavyo tumeanzisha, tumeshirikiana na wadau, lakini pia tuna uhitaji wa kuongeza wadau wengi zaidi katika kuhakikisha kwamba tunafanikiwa hili jambo. Nawaomba mashirika ambayo yanaweza yakasaidia katika movement hii ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mtaa katika maeneo yetu yote ya nchi yanakuwa ya kijani. Serikali kutoa ushirikiano, tunafahamu kuna idara ya mazingira ndani ya serikali kuu ambayo ipo chini ya Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo kupitia sekta mbalimbali za kiserikali tunaomba pia waweze kutuunga mkono kama initiative ambayo tumeanzisha, basi watuunge mkono katika kufikia malengo haya ya kupunguza athari hizi za tabia nchi ambazo zinatokea duniani, lakini pia hususan kwa nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia serikali ambazo tunazikuta zipo chini ya mamlaka ya serikali za mitaa, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya za kata pamoja na vijiji, ambao ndio watakuwa wahusika wa moja kwa moja katika kutekeleza hii initiative ili tuweze kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuyaona na kuyaona na kufikia kule ambapo anaona ni sahihi, lakini pia hata sisi kwetu pia tunaona kwamba itatusaidia kwa ajili ya vizazi vyetu vya sasa na vizazi vijavyo na nchi yetu kuwa salama zaidi katika hili janga la global warming. Pia kuna media, tunaelewa kuna media hao ndio wadau wakubwa wa kutusaidia haya mambo, na sisi kama mtaa wa kijani tunawatambua wadau hawa wote ambao tumewataja katika kufanikisha hili jambo, na kuna ndani ya initiative hii ya mtaa wa kijani kuna hatua na activity nyingi ambazo tutazifanya ili kuhakikisha kila mmoja ana participate kufikia malengo makuu ya kuhakikisha nchi yetu yote inakuwa ya kijani, nchi yetu yote inakuwa na miti, inakuwa na ule, inapunguza kwa kiasi kikubwa na athari ambazo zinatokana na mabadiliko ya tabia nchi hususan Tanzania na Mikumi kwa kuanzia. Shime wadau wote ambao tunapatikana katika jamii zetu, nimezitaja baadhi hapa kwa sababu hii initiative ina uwezo wa kuleta watu karibu, lakini pia kama taasisi za kibiashara zina uwezo wa kutengeneza vipato kupitia initiative hizi hizi. Lakini pia tuna lengo la kuhakikisha kwamba kupitia watalii ambao tunakuwa nao, sisi wana Mikumi tunajipanga, tutakapoanzisha, tutakapokutana na wadau mbalimbali wa kutusaidia, tunajipanga pia. Hata mtalii ambaye anaingia ndani ya mbuga yetu ya Mikumi atatuachia alama kabla ya kuondoka. Alama hiyo ni kuhakikisha kwamba mtaa wetu wa Mikumi unakuwa kijani. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tunalazimika kabisa kuona ni kwa namna gani jamii yetu yote ambayo Inaathirika kutokana na mabadiliko haya ya tabia nchi kuwajibika kwa pamoja. Hivyo ndiyo sababu kubwa iliyonifanya mpaka ni mbele yenu hapo kuwaomba jamii yangu husika, Watanzania kwa ujumla, hususan ndugu zangu wana Mikumi, kukaa kwa pamoja nitakapofika na kuanzisha au kuwajulisha uwepo wa mtaa wa kijani, basi tuungane kwa pamoja, tushirikiane katika kutekeleza jambo hili, kwa kuwa lina maana au lina misingi ya kuboresha jamii yetu, na wote tunaelewa namna gani ambavyo tumeathirika, watu wa Ruaha, watu wa Mirumango, Mikumi yenyewe, watu wa Malolo, Uleling'ombe, Ulaya na sehemu zingine zote ambazo zinahusiana na wilaya ya Kilosa tumeathirika kwa kiasi kikubwa, na ndio kilichonisababisha mpaka hii initiative nione tuianzishie Mikumi, wenzetu watatukuta mbele, wakati sisi tayari tumesha kwenda, tumeshatangulia. Nawashukuru sana, nawakaribisha wadau, mashirika na jamii yetu kwa ujumla, tushikane mkono katika kufikia malengo haya ambayo Mheshimiwa Rais anatutegemea kama wananchi, lakini pia kama wadau katika kuhakikisha kwamba maendeleo tunayapata, lakini tunaitunza nchi yetu na kwa ajili ya kwetu na vizazi vingine vinavyofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wakaribisha sana.
Tanzania.